Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Hii ni sura ya 9. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia jinsi matukio yalivyopangwa katika sura hii ya 9. Kumbuka katika sura ya 8 tuliweza kufahamu kwamba Jemima na Herina walikuwa wanaelekea chumbani cha mtoto ama chumbani kule mtoto kwa jina Jeff alikuwa amelala. Sasa nini kiliweza kutokea baadaye baada ya huyu Herina na Jemima kwenda chumbani ambapo huyu Jeff alikuwa amelala? Sasa karibu tuangazie sura hii ya 9 ili tufahamu nini haswa ambacho kitaweza kujiri. Kumbuka ni novela ya gredi ya 7, mwandishi ni Assumpta K Matei. Karibu kwa mara nyingine, na kwamba Jemima anamuita mwanawe shujaa huku akimfahamisha kwamba amemletea msichana mrembo na anayependeza kama yeye. Anasema Jemima alisema haya yote huku akimtazama Herina mara kwa mara na kutabasamu. Herina alirudisha tabasamu ya mama huyu kwa tabasamu lake maridadi. Mtu ambaye angewatazama angedhani kwamba walikuwa wanajuana kwa mwongo mzima. Na tunaona kwamba mtoto alitabasamu na kupiga kelele kidogo huku akirusharusha mikono na miguu yake kwa furaha. Herina alijongea kwenye kitanda cha mtoto huyu. Alikifungua chandarua ambacho kilikuwa kimemfunika kitanda hicho. Alimpungia mkono ishara ya kumsabahi. Sasa ni huyu Herina anafungua chandarua na tunaona kwamba anamnyooshea mkono kwa ishara ya kumsalimu ama kumsabahi mtoto huyu kwa jina Jeff. Na Herina anajitambulisha kama Leni kwa mwanawe Jemima. Anasema, "Hey Jeff, my name is Herina but you can call me Lenny." Anasema, "Hey Jeff, my name is Herina but you can call me Lenny." Au sio mfalme? Itakuwa rahisi kwamba kutamka Lenny. Herina anamwambia mtoto huyu na anasema huko akimshika kiganja ama viganja vya mkono na sasa anashika viganja kwa taratibu na anamwambia mimi niite Leni. Sasa hapo anachanganya ndimi hapo, na anasema mtoto alicheka, jambo ambalo lilimshangaza mama yake. Hii ndiyo ilikuwa siku ya kwanza kumsikia mtoto huyu akicheka ama akitoa kicheko cha dhati. Hapo awali aliweza kutoa sauti zisizokuwa na maana. Alitaka kumwambia Herina kuhusu ajabu hiyo, lakini akaghairi na bado hakuwa amefahamiana na kimwana huyu kwa kiasi hicho. Alitaka yeye mwenyewe Herina ajigundulie hatua za ukuaji wa mwanawe. Sasa ni kama kwamba kuna uhusiano ambao tayari umetengenezwa kati ya huyu Herina na Jeff, kwa sababu kwa njia moja au nyingine ni kama huyu Jeff na Herina wanaelewana, hasa baada ya kuangalia jinsi huyu Jeff anavyoakisi matendo yanayofanywa na Herina. Lakini Jemima anamfahamisha Herina kwamba mwanawe anakumbwa na ugonjwa unaosababisha kudhoofika kwa mifupa yake. Anasema kwamba huyu Jeff ana tatizo. Anasema alikumbwa na ugonjwa fulani ambao ulidhoofisha mifupa yake, akawa kwamba hawezi kutembea wakati unaofaa, hata meno yake hayajaota. Ndiyo amepata jino lake la kwanza mwezi huu. Ilibainika pia kwamba mtoto huyu alikuwa na tatizo la kuzungumza. Tumejaribu sana kumsaidia. Sasa ni huyu Jemima anamwambia kwamba huyu Jeff alizaliwa akiwa na matatizo ya kudhoofika kwa mifupa yake, na anasema kila siku 3 kwa juma daktari wa mifupa huja humu kumfanyia mazoezi ya viungo. Isitoshe, tumemtafutia daktari wa usemi, anaendelea kuimarika japo polepole.
Nionavyo, hata hivyo, tatizo kuu la mtoto huyu ni kupata mtu wa kumsaidia. Mimi binafsi huwa naye muda mwingi. Hata hivyo, wakati mwingine kazi yangu hunilazimu kuwa nje kuwahudumia wagonjwa. Wakati kama huu ama wakati kama huo, mimi humwacha na wafanyakazi. Inasikitika kwamba hali yake inafanya ama inawafanya wafanyikazi wengi wasitulie hapa kwa kuhisi kwamba anawafunga. Nimejaribu wafanyakazi wa kike na wa kiume. Anasema hali hii ama hali hivi imekuwa haibadiliki. Anasema kwamba majaliwa yamekuleta wewe, sijui utaishi hapa kwa muda gani, ila nionavyo nimefahamiana vyema na mtoto mwenyewe. Hata kama utaondoka kufuatia mambo mengine, ninajua kwamba atakuwa amepiga hatua kubwa. Sasa ni huyu Jemima anamwambia Herina kwamba mtoto wake amekuwa na matatizo na ila ana wafanyakazi wengine huko nyumbani. Huyu Jeff huwa ni kama amefunga wafanyakazi hawa pale nyumbani kwa sababu hawawezi wakaondoka. Na Jemima tunaona kwamba pia ana furaha kwa kumuona Herina kwamba ana moyo mzuri wa kumsaidia. Na maneno ya Jemima yalimtia Herina huruma nyingi. Alimhurumia mtoto huyo ambaye alinyimwa furaha ya kukua na ugonjwa usiojua asili wala fasili yake. Alimhurumia mama huyu ambaye alilazimika kumwacha mwanawe mhitaji kwenda kuhudumia wagonjwa wengine hata asiowajua. Lakini sasa huyu Jemima angefanyaje? Na pia angehitaji kusaidia wengine. Lakini pia hiyo ni baadhi ya kazi ambayo ama ni taaluma ambayo alikuwa nayo, kumaanisha kwamba lazima angewasaidia. Na Herina anakaribia zaidi kwenye kitanda cha mtoto Jeff. Tunaona kwamba anakaribia kabisa hapo kwenye kitanda cha huyu mtoto Jeff, na tunaona kwamba anachukua shuka na blanketi iliyokuwa karibu na kumzungushia yule mtoto. Alichukua shuka nyingine akaiviringa kiasi na kuiweka kwenye shingo la Jeff. Alimketisha na kumshikilia kwenye shingo. Alichukua vikengele vilivyokuwa hapo na kumshikisha kwenye viganja vyake. Mtoto alivishika kwa nguvu. Herina alimpongeza, alianza kuzungumza naye. Haya mfalme, uliniambia jina lako jingine ni gani? Aha. Sema, mimi sifanyi urafiki na watu wenye jina moja. Sasa ni huyu Herina anazungumza na huyu Jeff na anamwambia kwamba yeye hana haja ya kufanya urafiki na watu ambao wana jina moja. Anasema ukiniambia jina lako la pili mimi nitakwambia langu. Mtoto alicheza cheza na kucheka. Mama mtu alitazama haya na kujiambia, hey, kweli mganga hajigangi, mbona sijawahi kuyafikiria haya? Sasa ni huyu Jemima anashangaa imekuwa kuwaje, kwani huyu Herina amekuja na ni kama ana ukuruba na uswahiba mwema na huyu mtoto. Sasa anashangaa hapo katika maelezo yake. Na Herina anamuita huyu mtoto Jeff mfalme. Ni jambo ambalo tumeweza kuliona hapo na linasababisha kwamba huyu Jeff anachangamka kabisa, hasa jinsi anavyoshika vikengele hapo. Tunaona sasa anaimarika, hata sura yake inaonekana kwamba ina furaha. Na Jemima alikuwa amemwambia Herina kwamba alihitaji kumpa Jeff chakula na kuhakikisha kwamba alikuwa nadhifu. Sasa anamwambia kwamba ahakikishe kwamba anampa chakula na kwamba Jeff amekuwa nadhifu ili aweze kuonekana vizuri, jambo ambalo linaelezwa hapo. Na anasema alitarajiwa pia kuweko ama kuwepo wakati wote ambapo daktari wa mifupa alikuwepo. Herina alifanya kazi hii kwa dhati. Wafanyikazi zake walishangazwa na kujitolea kwake katika kumsaidia mtoto huyo. Kila aliyepitia chumbani mle alisikia Herina akizungumza na Jeff kana kwamba walikuwa marika ama walikuwa marafiki. Kila baada ya kiamsha kinywa, wakati jua lilichomoza, Herina alimtembelea Jeff huko nje. Na tunaona kwamba hichi kitendo cha kumtembeza ama kumpeleka Jeff huko nje kilisaidia sana, kwa sababu Herina naye angeketi mbali kidogo, angemuita Jeff aje huko alikokuwa. Jeff angejaribu kusonga na kutaabika. Mwanzoni alisonga hatua moja, hata hivyo kidogo kidogo Akawa kwamba anapiga hatua. Ni jambo ambalo linazungumzwa hapo. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine Jeff na Herina wana mazoea kutoka pale nje, na Herina anamshika huyu Jeff mkono, wanaanza kupiga hatua ya kwanza, wanapiga hatua ya pili, hatua ya tatu na kuzunguka katika mazingira hayo. Na kwa kweli tunaona kwamba kutembea ama mazoezi haya yanasaidia Jeff kuimarika hasa anapotembea. Ni jambo ambalo linaelezwa hapo. Sasa hiyo shughuli ilikuwa ni nzuri kwa sababu ameanza kuimarika. Na Herina alijisemea kwamba siku ile Jeff ataweza kutembea ndipo angemwambia Jemima ukweli kuhusu maisha yake. Na anasema alijua kwamba tangu aanze kazi yake kuna mambo ambayo Jemima alikuwa anataka kuyajua kutoka kwake. Hata siku moja Jemima alimuuliza iwapo alitoroka shuleni. Alimwambia kwamba asiogope kumwambia kwa sababu angemshtaki popote. Anasema alimwambia kwamba asiogope kumwambia kwamba kwa sababu asingemshtaki popote. Herina alisema kwamba hakuwa ametoroka shuleni. Hata hivyo hakusema jingine lolote. Na Jemima alipoona kwamba Herina hakutaka kusema zaidi, akaa kwamba anamwacha. Kwa hivyo hapa labda kwa kiduchu ni kwamba huyu Herina aliapa kwamba atamwambia huyu Jemima siri zake baada ya huyu Jeff kuanza kutembea. Ni jambo ambalo analizungumzia hapo. Na Helena anaanza kufunza Jeff jinsi ya kutembea. Ni jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 83. Anasema, unajua kiongozi wa nchi kama wewe sharti uweze kuwatembelea raia, itabidi tujifunze kutembea. Sasa ni huyu Herina anamuita Jeff mfalme na anamwambia kwamba wewe iwapo ni mfalme, iwapo wewe ni kiongozi wa nchi. Sasa hapa ni utani kabisa. Kwa hivyo sasa huyu ni Herina anamtania Jeff akimwambia kwamba wewe ni mfalme, wewe ni kiongozi wa nchi, na iwapo wewe ni mfalme ama wewe ni kiongozi wa nchi, lazima basi uweze kutembelea raia wako. Na Jeff ambaye alikuwa sasa ameanza kujaribu kutamka maneno yaliyoeleweka, alirukaruka kutoka kwenye kizulia chake na kutamka mama. Sasa ni huyu Jeff anatamka jina mama. Kumbuka kwamba alikuwa pia na matatizo ya kutamka, lakini tunaona kwamba aghalabu sasa amepiga hatua, anaweza akatamka jina mama. Na Herina alicheka, alimwambia Jeff kwamba mama yake hakuwa na neno, angewakubalia tu watembee. Herina alianza kumshika mkono Jeff na kumtembeza hapo chumbani. Siku zilipokuwa nzuri, Herina alitoka na Jeff na kumtembeza kwenye nyasi huku akiwa amemshika mkono pole pole. Sasa tunaona kwamba Jeff ameanza kupiga hatua moja, hatua mbili. Kumbuka mwanzoni ni jambo ambalo huyu Jeff hangeweza kulifanya, lakini kutokana na msaada, kutokana na juhudi za huyu Herina, basi Jeff anaweza akatembea na akatembea kabisa hadi hapo nje, hapo maeneo ambayo yana nyasi. Na miguu ya Jeff inaimarika kutokana na mazoezi haya pamoja na yale ambayo alikuwa akifanyishwa na mhazigi. Tunaona kwamba mazoezi yanasababisha miguu ya Jeff ambayo ilikuwa imedhoofika inaanza kuimarika na hatimaye anaanza kusimama dede na mwishowe kutembea vizuri miezi michache baada ya Herina kuutia mguu wake hapo kwa mwajiri wake. Wakati wote huu Jemima alikuwa akiyatazama matukio katika maisha ya mwanawe kama filamu. Sasa ni huyu Jemima anasema kwamba kwa kweli hakuamini jinsi mwanawe alivyobadilika, akaweza kutembea. Hakuwa anatembea, miguu yake ilikuwa imedhoofika kabisa, lakini kutokana na kuwepo kwa huyu Herina mambo yamebadilika. Anasema kwamba hii ni kama ndoto ama ni kama filamu. Na pamoja na kuwa yeye alikuwa daktari na alikuwa amewasaidia wengi, ni kana kwamba alikuwa ameanza kukata tamaa kumhusu mwanawe, hasa ilipobainika kwamba hakuna aliyetaka kumlea. Kila siku alizidi kushangazwa na Herina. Sasa ni huyu Jemima anatuambia kwamba alikuwa tayari ameshangazwa na matukio, ameshangazwa na stadi ambazo huyu Herina anatumia ili mwanawe aweze kutembea. Na Jemima anamuuliza Herina alijua wapi ama alijulia wapi stadi ya kuwatunza watoto. Anasema alitaka kujua iwapo akina Herina walikuwa na mtoto mdogo nyumbani kwao. Herina alimwambia kuwa ndiye aliyekuwa kitinda mimba kwao. Jemima alishangaa sana, hakuamini kuwa mtu asiye na tajriba na uwezo wowote wa ulezi angetenda miujiza aliyotenda Herina kwa mwanawe. Sasa ni huyu Jemima anashangaa kwamba huyu Herina ni kitinda mimba kwao, ila ameweza kumsaidia mwanawe Jeff akaweza kutembea vizuri, na pia miguu yake ambayo ilikuwa na matatizo akaweza kutembea na kupiga hatua, kumaanisha kwamba huyu Jeff ameimarika jinsi anavyotembea, na huenda basi maisha yake yakabadilika kupitia kwa huyu Herina. Sasa sura ya 9 mwisho mwisho inakamilika hapo, ambapo tumeona kwamba Jeff ameweza kutembea kutokana na juhudi, ari na azma ya huyu msichana kwa jina Herina. Basi ungana nami katika sura ya 10 ili aghalabu tuweze kufahamu ni kipi kitakachotokea baada ya huyu Herina kumsaidia mwanawe Jemima na kaweza kutembea. Basi ungana nami katika sura ya 10 ili tuweze kudadavua mtiririko ama matukio zaidi katika sura hiyo ya 10. Hadi wakati mwingine, nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.